Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, Sadum wa Amura hakadha uhlikat. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Maana Ijumaa iliyopita tukiwa ndani ya nyumba ya Nabii Lut alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, wakiwa malaikatu Rahman katika umbile la kibinadamu, tena vijana wazuri kweli kweli, wakiongozwa na malaika Jibril alayhi salam. Watu wa Nabii Lut kwa ubaradhuli wao, kwa ushenzi wao, kwa uhuni wao, kwa utovu wao wa nidhamu, wameweza kuizingira nyumba ya Nabii Nuh alayhi salam, huku wakimtaka awatoe nje hao wachumba, eti malaika wamekwisha kuwa wachumba ili waweze kuwaingilia kinyume na maumbile. Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Nataka niwaombe radhi kidogo turudi nyuma kidogo, kisha tumwache Jibril akiwa anatabasamu na Nabii Lut alayhi salam akiwa amechanganyikiwa kupita kiasi. Watu wake wanasukuma mlango mkuu wa nyumba yake, naye anazuia mlango kwa ndani, na ikawa ni vuta ni kuvute, na Jibril anatabasamu na wenzake wawili Mikail na Israfil. Hebu tuache mchezo huu ukiendelea kwa dakika chache, mimi niweze kurudi nyuma kidogo, kisha tutaendelea akipenda Rahmani aliyeteremsha Qur'an. Sodoma na Gomora, hivi ndivyo vilivyoangamizwa. Kwa Kiarabu huitwa Sadum wa Amura. Ni vijiji vilivyokuwa pembezoni mwa mto kusini mwa nchi ya Jordan. Ni watu wa vijiji hao ambao Nabii Lut alayhi salam, Allah jalla fi ulah aliwatumia pindi walipokuja na maovu ambayo hayajapatapo kuonekanika katika ulimwengu. Kwa taarifa yako, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, Nabii Lut alayhi salam akawaambia, tatuna innakum latatuna ar-rijala duna an-nisa. Akawaambia tena, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, maovu haya mliokuja nayo, staili hii ya kugeuzana wanaume kwa wanaume, staili hii ya kuwaingilia wanaume wenzenu kinyume na maumbile, hakuna yoyote yule katika ulimwengu aliyekwisha tangulia kuyafanya. Nyinyi ndio waanzilishi wa hii njia iliyo mbaya kabisa. Nabii Lut alayhi salam, watu wake walipata umashuhuri, umaarufu wa kuingiliana kinyume na maumbile. Na leo nataka nikwambieni ya kuwa wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile, shoga wa kwanza duniani, tega masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Al-Imam Ishaq anapokea kutoka kwa Bishr, Bishri naye anapokea kutoka kwa al-Imam Ibn Asakir, kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Anatuambia Abdullah ibn Abbas, innama kana bad'u amali qaumi Lutin, hakika si vinginevyo matendo ya kuingiliana kinyume na maumbile hivi ndivyo yalivyoanza kwa watu wa Nabii Lut alayhi salam. Inna iblisa jaahum, Iblisi ndiye aliyewajia, Iblisi ndiye aliyewapa mchongo huo, ndiye aliyewafundisha ubaradhuli. Nani sasa wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile? Alianzisha mchezo huu mchafu, mchezo wenye uvundo wa hali ya juu. Abdullah ibn Abbas anasema Iblis aliwajia fi hayati sabiyin, aliwajia siku moja katika umbile la mtoto mdogo. Ajmalu sabiyin raahu nnas, mtoto mzuri kweli kweli ambaye watu wamepata kumwona katika wazuri. Wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile, shoga wa kwanza duniani kwa taarifa yako ni baba lao Iblis alayhi min Allahi ma yastahiq. Ndiye aliyewafundisha watu wa Nabii Lut. Na namna gani aliwafundisha? Akajigeuza katika umbile la kijana mtoto mdogo mzuri kabisa. Kisha fadaahum ila nafsihi fanakahuh, akawaita akasema, kuna kitu hamkijui nyinyi, nyinyi mmezoea wanawake tu, kwa taarifa yenu wanaume ni watamu sana. Akawapa mzigo kama wanavyosema vijana wa sasa. Iblis akajigeuza katika umbile la kijana mdogo mzuri, akawashawishi wakamwingilia hadharani, ili hali wakidhani ni mwanaume mwenzao, kumbe ni Iblis. Kisha tendo hilo likaendelea hivyo hivyo kama alivyosema al-Imam Suyuti katika kitabu chake Ad-Durr al-Manthur fi Tafsir al-Ma'thur. Iblis aliwapambia tendo hilo lililo baya kabisa, lililo chafu kabisa, na wa kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile alikuwa ni Iblis. Hivyo mashoga wote duniani, wanaume wanaobongoa duniani wakaingiliwa kinyume na maumbile ni watoto wa Iblis, kama sio maibilisi wadogo wadogo. Baada ya kufanya hivyo, ukame ukaanza kuenea, wapita njia misafara mbalimbali ikawa inavamia mazao yao na matunda yao. Watu wa Nabii Lut, watu wa Sadum na Amura, yani Sodoma na Gomora. Iblisi akawaambia namna nzuri ya kuwakomesha wapita njia wasiguse vyakula vyenu, tandika bamba, waingilieni kinyume na maumbile, hawatosogea tena katika mashamba yenu. Ikawa kila anaigusa matunda yao katika wapita njia, faini anayopigwa ni pesa kama dirhamu 4, na anageuzwa na anaingiliwa kinyume na maumbile. Wakaendelea ndugu zangu, mpaka sasa tena hakuna mgeni anayefika katika mji wao, kwa sababu watu wameshajua watu fulani wana tabia mbaya, tabia chafu yenye uvundo. Wakawa sasa jambo limekwisha wakolea. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani sabili fahum la yahtadun. Iblis akawapambia matendo yao, akawaepusha na njia ya haki, njia ya Mungu, akawapotosha wakawa hawaongoki tena. Kwa taarifa yenu, wakasema jamaa, wanaume watamu, tugeuzane. Wakaanza kugeuka kuwa ni duara. Huyu anaingilia, inatoka zamu ya pili, zamu ya tatu, mwisho akagundua kuna mmoja mjanja haguswi, yeye ndo anaiwagusa wenzake kwa duara ile, kwa staili ile. Mwisho ndugu zangu, wanawake wakawa Si dili tena. Ndipo Allah akamtuma Nabii Lut alayhi salam kwenda haraka sana kuwaongoa, kuwaongoza na kuwalingania. Katika sura Shuara Allah anasema kadhabat qaumu Lutin almursalin, walimkadhibisha watu wa Lut, walikadhibisha mitume wa Allah. Miongoni mwa mitume wakubwa top 2, nabii wa pili kwa utukufu na mtume wa pili. Kwa taarifa yako, katika manabii na mitume, wa kwanza ni Mtume Muhammad na wa pili ni Nabii Ibrahim alayhi salam, ndio anayoongoza kwa utukufu na kwa daraja. Ibrahim baba wa manabii alikuwa akiwatembelea na kuwalingania. Allah alipomtuma Lut, na Lut anamwita Ibrahimu ammi yake, baba yake mdogo. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, akawaambia ewe watu wangu, mbona hamutaki kumcha Allah? Mbona hamuna hofu juu ya Allah? Kwa nini hamumogopi Allah? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu nyinyi ni mtume tena mwaminifu. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Allah na nitiini mimi. Wama as'alukum alayhi min ajrin, sihitaji malipo yoyote kutoka kwenu. In ajriya illa ala rabbil alamin, malipo yangu yapo kwa Allah mlezi wa ulimwengu mzima. Ndugu zangu, baada ya Nabii Lut alayhi salam kuwalingania watu wake vya kutosha na kuambia yale aliyowaambia, akawahofisha, akawaonya, akawakaripia, akawa mkali kweli kweli. Mwisho wakamwambia fama kana jawaba qaumihi illa an qal, fama kana jawabu qaumihi illa an qalu itina bi'adhabin in kunta min as-sadiqin. Jawabu lao likawa, kama wewe ni mkweli tuletee hiyo adhabu yako, kama wewe ni miongoni mwa wasema kweli. Wakamchallenge Nabii Lut alayhi salam, wakajifanya kwamba hamna lolote hapa, kwa raha zetu tuache tule raha zetu, wewe si chochote si lolote, kama kuna adhabu unatuahidi ilete tuione adhabu hiyo. Ndugu zangu, naruka ruka ili khutba hii nimalize ndani ya juma hii kwa idhni ya Rahmani aliyeteremsha na kufundisha Qur'an. Nabii Lut alayhi salam alipoona hawa ndo basi tena, ngoma imetoka, hawa wamekwisha badilika, akaplay part yake kadri ya uwezo wake, ndipo akawaombea dua akasema, rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin, ewe Allah ninusuru juu ya hawa mafisadi waovu wachafu kabisa. Ikaja tena qala rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun, ewe Allah, mimi najua kinachofata hapa ni maangamizi, hapa kinachofata ni kuangamiza hawa watu, ninakuomba uniokoe mimi, niepushe mimi na adhabu yako na familia yangu na wale walionifuata. Waislamu, Nabii Lut alipoomba na Allah alipoona sasa hawa hawawezekani tena, wallahi watoto wa kike, watoto wa Lut alayhi salam walikuwa wanakwenda peke yao. Mtoto wa kike peke yake hana ulinzi wala hakuwa dili zama hizo, wanakwenda wenyewe kuchota maji, hakuna mwanaume anayewatazama. Lakini ngoma ikawa ni wanaume. Mwisho imefikia pahala wanaume wote takriban wakawa hamna kitu, ni ushuzi kwenda mbele, wanaingiliwa wote. Allah akachukia. Sikiliza sasa namna walivyoangamizwa. Katika Sahihu Muslim na katika Mustadrak al-Imamu Hakim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwasimulia masahaba zake namna walivyoangamizwa watu wa Nabii Lut alayhi salam. Allah aliwatuma malaika watatu wakubwa, Jibril alayhi salam, Mikail alayhi salam, Israfil alayhi salam. Na kumbuka ya kuwa malaika wako wenye mbawa moja, wenye mbawa mbili, wenye mbawa tatu, wenye mbawa nne, kama Qur'ani ilivyosema.
Katika suratu Fatir aya za mwanzoni kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema uli ajnihatin, malaika ni wenye mbawa, mathna, wapo wenye mbawa mbili, wa thulatha, wapo wenye mbawa tatu, wa rubaa, wako wenye mbawa nne. Ikiwa wako hivyo, njoo kwa Jibril alikuwa ana mbawa ngapi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimshuhudia Jibril kwa live kabisa, bila ya chenga, katika umbo na umbile lake la kimalaika, maisha yake katika miaka 23 Mtume amemwona Jibril mara mbili tu live katika umbile lake. Siku ya kwanza alipomteremkia katika gharu Hira akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na mara ya pili alipokuja kumchukua katika msafara wa kimataifa wa Isra na Mi'raj, wakati Jibril anamchukua na Mtume na Buraq, Jibril akajikoki kweli kweli na akaja na umbile la malaika rasmi kabisa, na Mtume anasema raaitu Jibrila wa indahu 600 janah, nimemkuta Jibril, nimemwona live ana mbawa 600, akiyanyosha anafunika ulimwengu wote. Walikwenda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Ibrahim kwa muda mrefu hajapata kuzaa na Bibi Sara. Baadhi ya watu wa sira wanasema Ibrahim anapata mtoto wa kwanza ambaye ni Ismail akiwa na miaka 90 na mkewe Sara na miaka 80. Malaika wakaambiwa, kwa sababu ni karibu karibu pale Sham na Ordon, akaambiwa au Jordan, akaambiwa nenda kwa Ibrahim kampe habari njema, manunguniko, masikitiko, maombi yake ya kupata mtoto sasa tutamjalia, atazaa na Sara tena mtoto wa kiume. Malaika walipokwenda kutoa bishara kwa Nabii Ibrahim, na Nabii Ibrahim akafurahia, mkewe akafunika macho akasema, aalidu wa ana ajuz, hivi mintazaa kweli nikiwa ajuza wa miaka 80? Akajibiwa, tajabina min amri llah, wa unastajabu juu ya amri ya Allah. Na papo kwa hapo akapata hedhi kama anavunja ungo, na hatimaye anashika mimba na anakuja kumzaa Ismail alayhi salam. Malaika wakawekewa kondoo wa maana kabisa, wakawa hawali, wakamwambia wewe nani? Wewe Ibrahim, sisi ni malaika hatuli, tumekuja kupita kwako kama transit, balaa liko Sodoma na Gomora. Akasikitika Ibrahim kama ilivyokuja katika suratu Al-Ankabut, akasema qala inna fiha Luta, vipi muangamize Jibril, najua balaa lako, vipi uangamize wakati kuna Lut, nabii wa Allah, na pana wachache waliomkubali watukufu watakatifu. Wakamjibu wakasema nahnu a'lamu bima fiha, nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunajua waliokuwepo, hii si kazi yako. Wakaondoka ndugu zangu, wakiwa katika umbile la malaika, wanatembea ado ado kwa miguu, hatimaye wanafika lango kuu la Sodoma na Gomora, katika mto ule wa Sadum na Amura. Maana Sadum wapo waliosema ni mto. Wamemkuta msichana mwenye heshima mzuri mrembo anachota maji kwa ajili ya familia yake. Wakamwambia, ya jaria, ewe mtoto wa kike, hal min manzil, sisi ni wageni, je, kuna pahala pa kufikia wageni hapa? Kumbe yule binti ni mtoto wa Nabii Lut alayhi salam. Bwana Mtume Muhammad anasema kwa kusudi kabisa, Allah akaonyesha ufundi wake, akaonyesha ukubwa wake, akaonyesha ukali wake, akaonyesha ufundi wake, akawaambia nendeni mchana wote wakuoneni namna mlivyokuwa handsome. Wameingia katikati ya mchana katika lango kuu la Sodoma na Gomora, na wakaanza sasa mahojiano na binti wa Nabii Lut alayhi assalam. Binti wa Nabii Lut alipoona vijana wazuri wazuri kweli kweli, hakuna wazuri kama hao, tena wa kiume, na anajua ubaradhuli uliopo katika mji wao, na baba yake kama nabii anavyohangaika na hawa mabaradhuli mashoga na washenzi kupita maelezo. Akawaambia, makanakum, tulieni hapo na kuombeni kwenye kisima hichi cha Sodoma, tulieni katika mto huu wa Sodoma, msiingie katika mji wetu, niacheni niwatafutie pahala pa kufikia. La tadkhulu hatta atiyakum, msiingie mpaka nirudi tena. Wapi alipoelekea binti wa Nabii Lut? Mguu mosi mguu pili, faatat abaha Lut, akaenda kwa baba yake Nabii Lut alayhi salam, kwa sababu anamjua yeye ndo nabii wa Allah. Akamwambia, ya abata, ewe baba yangu, adrik fityanan ala babil madina, kuna vijana nenda ukawadiriki, nenda ukawaokoe. Vijana wapo katika lango kuu la Sodoma, wanaingia katika kijiji hiki. Ma raaitu wujuha qaumin hiya ahsana minhum, sijapata pokuona vijana wenye sura nzuri kama hawa vijana. La ya'khudhuhum qaumuka fayafdahuhum. E baba yangu, mimi ninachelea sana, mimi nina wasiwasi, nimekwisha pata hofu, watu wako wakiwaona watawafedhehesha, watawaingilia kinyume na maumbile. Binti hajui ya kuwa wale ni makomando wa Allah, Malaikatur Rahman kutoka mbinguni, chini ya usimamizi wa komando Jibril alayhi salam. Angalia, binti hajihofii mwenyewe kuwa lango kuu la mji, kuwa nje ya mji kwenda kuchota maji peke yake, bali anawahofia vijana wa kiume watatu wageni walioingia katika mji wao. Balaa iliyoje ndugu zangu, mimi na wewe tukifanya mchezo tunakoelekea wanaume ndo watachungwa kuliko wanawake, lau kama hatutosimama imara kupinga masala machafu kama haya. Nabii Lut alayhi salam akaja mbio maskini kuja kupokea hawa wageni, ili hali hajui ni wageni wake na hawajui ni akina nani. Akakumbuka kauli yao, kumbe walikwisha mchimba mkwara. Ole wako, tunakuheshimu Lut, ole wako usije ukakaribisha wanaume katika nyumba yako, tutawachukua. Lut alayhi salam kwa mara ya kwanza hajafurahia juu ya ujio wa wageni, ingawa yeye ni nabii na mtume na anapenda wageni. Katika suratu Hud aya nambari 77 Allah anasema, walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim dhar'a, wajumbe wetu malaika wetu walipomjia Nabii Lut alayhi salam, Lut alijisikia vibaya, Lut alijisikia vibaya juu ya ujio wao, akawahuzunukia, akawaonea dhiki, alihisi dhiki juu ya ujio wao. Waqala hadha yawmun asib, akatamka wazi nabii wa Mungu, leo ngoma ni nzito, hii ni siku nzito sana katika masiku niliyoyapitia katika dunia yangu. Yani kupokea wageni wa kiume, nabii wa Mungu anasema hadha yawmun asib, hii ni siku ngumu sana leo. Kwa nini? Kuna wageni wa kiume ameenda kuwapokea kwenye lango kuu la Sodoma na Gomora, vijiji hivyo, alafu haraka anawachukua nyumbani kwake. Baya zaidi, wageni hawa wameingia katikati ya mchana, kila mtu anawaona. Walipofika nyumbani kwa Lut, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia amefanikiwa Nabii Lut alaihi salam kuwachukua na kuwachunga chunga kidogo kidogo, huku hakuna aliyejua juu ya ujio wao, licha ya kuwa walikuja katikati ya mchana. Waliokuwa wanajua ni wanawake wawili tu. Ni wepi? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Walipofika ndani ya nyumba ya Nabii Lut, Nabii Lut moja haikai, mbili haikai, presha yake iko juu kabisa, anajutia juu ya ujio wa wageni hao, anajisikia dhiki kwa ujio wa wageni hao, Huzuni wa hali ya juu, huku anasema leo ni siku nzito sana. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri? Falamma wasala ad-duyufu ma'a Lutin alayhi salam fi baiti Lutin alayhi salam athaharu al-buyuti hinaha, wageni walipofika pamoja na Nabii Lut alayhi salam ndani ya nyumba ya Nabii Lut alayhi salam, nyumba pekee iliyokuwa salama, nyumba pekee iliyokuwa na amani, nyumba pekee iliyotukuka ikatakasika, nyumba ya Nabii Lut alayhi salam. Wepi sasa waliojua juu ya ujio ya wanaume hawa watatu zaidi ya mahensam, wameumbika kweli kweli, na ni kusudi la Allah kuwageuza malaika watatu katika umbile la binadamu, tena wanaume vijana wazuri kabisa. Ni binti wa Nabii Lut alayhi salam, alikuwa ni wa kwanza, mtukufu mtakatifu, akawa yuko pamoja na baba yake, akachungia masala ya ushoga zama zao. Fahinaha a'lanat lahum qailatan innahu qad dafahu al-laylata qaumun ma ra'aytu mithlahum qat ahsana wujuhan wala atyaba riha. Akatoa taarifa. Kuna riwaya nasema taarifa zao zilikuwa ni kuwasha moto au kupandisha bendera. Panapowashwa moto, maana yake pana wanaume wachumba wa kiume, njoeni mwashughulikie. Safari hii moto unawashwa na ishara inaashiria hao wachumba, hao wanaosemwa kuwa ni wachumba ni wageni wa mume wake Nabii wa Allah Lut alayhi salam. Anasema, jamani, nimeona wanaume wengi lakini sijapatapo kuona vijana zaidi ya ma HB, vijana wazuri kweli kweli, licha ya uzuri wananukia. Kwa taarifa yenu. Mama maskini wa Mungu, bibi kizee ajuza, haujui kwamba huyu ni Jibril na mwingine ni Mikail na mwingine ni Israfil. Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Walipopewa taarifa, wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakaanza kujikusanya mbio mbio, wanakimbilia nyumbani kwa Nabii Lut alayhi salam. Na ikaja tena katika suratul Hijri, wajaa ahlul madinati yastabshirun, wanakuja mbio huku wanafurahia bishara njema, kuna wanaume wageni wameingia katika nyumba ya Nabii Lut, leo hao ni chakula chetu, lazima tukawale hao. Qur'an nasema min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, ni waovu walioje na walikuwa wakifanya maovu kabla ya hapo. Nabii Lut alayhi salam aliposikia kelele nyumbani kwake, nyumba imezingirwa, nyumba imezungukwa, akaanza maskini wa Mungu kutahayari, kubabaika, akasema ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum, e watu wangu, niko tayari kukupeni wasichana wangu niliowalea vizuri, tena wasichana wazuri warembo mabikra, ninawaozesha kama shida yenu ni matamanio.
Fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, mcheni Allah, ninawalingania chonde chonde, muogopeni Allah, msinifedheheshe juu ya wageni wangu hawa. Alaysa minkum rajulun rashid, hivi hakuna hata mmoja katika nyinyi aliyeongoka mwenye hikma na busara? Mdahalo ukaanza hapo, wakiwa nje ya nyumba na Lut akiwa ndani ya nyumba, na Jibril na Mikail na Israfil wameketi wanasikiliza malumbano baina ya Nabii Lut alayhi salam na kaumu yake. Wakasema, laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, wewe unajua ya kuwa sisi hatuna haki yoyote juu ya mabinti zako. Shida yetu sio mabinti zako, ubovu wetu si wanawake, ubovu wetu ni wanaume wenzetu. Wa innaka lata'lamu ma nurid, na unajua fika shida yetu ni nini. Usituwekee usiku watoe hawa wachumba tuwashughulikie. Hapo ndipo Lut akaanza kusikitika na kunungunika hadi kutia huruma. Subhanallah, nabii wa Allah akatamka maneno ya kuonyesha ni udhaifu tu alionao, hawezi kupambana nao, wako wengi, ndio inawapelekea leo wanamrusha roho. Akasema, lau anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid, laiti ningelikuwa nina nguvu juu yenu ningewazuia, au ningelikuwa na vijana imara wenye nguvu wengi kuliko nyie, ningepambana na nyinyi. Au awi ila ruknin shadid, na laiti ningelikuwa nina nguzo ya nguvu ninayoegemea. Anasema laiti angelikuwa na nguzo ya nguvu anayoegemea. Ndugu zangu, ndipo waliposhika mlango, anasema tutauvunja mlango wako, watoe hawa wanawake zetu hawa, toa wachumba hawa tuwashughulikie wanaume wenzao. Kipi kilichotokea sasa? Lut ndipo alikimbilia mlango akauzuia maskini peke yake, na wao wako maelfu wanasukuma mlango, naye anazuia ule mlango. Hapo sasa ndipo mkuu wa malaika, jemedali wa Allah, komando wa Allah, malaikatu Rahman, mzee wa maangamizi Jibril alayhi salam, akiwa na Mikail na Israfil, akawaambia wenzake tulieni. Ndipo kwa mara ya kwanza Jibril akaongea. Lut anatulizwa sasa, anabatuliza bol, tuliza munkar. Wakamwambia nini? Inna ya Lutu inna rusulu rabbik, ewe Lut, sasa tunajitambulisha kwako. Sisi sio vijana wa kiume kama wanavyodhani, sisi sio wanaume, sisi ni malaikatu Rahman. Mimi ndo Jibril ndugu yako ninayekuletea wahyi kila siku, na huyu ndo Mikail na huyu ndo Israfil. Lan yasilu ilaik, tulia, tulizana, hawawezi kukufikia leo, tuachie mchezo sisi. Sasa ni mchana, kumbe time waliopewa ya kuangamiza, kupindua juu chini chini juu vijiji vyote, takriban watu 300,000 au 400,000. Time jamani ni saa 10 alfajiri, malumbano ni katikati ya mchana. Sasa malaika hawawezi kufanya jambo bila ya idhini ya Allah. Time ya maangamizi, kengele haijapiga. Jibril alayhi salam anamtoa hofu, anamtuliza nabii wa Allah, anawaambia waqalu la takhaf wala tahzan, la takhaf wala tahzan, usiwe na hofu wala huzuni. Inna munajjuka wa ahlaka illa imra'atak kanat min alghabirin, sisi leo tutakuokoa wewe na watu wako wema, isipokuwa mke wako ni katika watakaoangamia leo. Mlango umepasuka ndugu zangu, Lut amezidiwa ndugu zangu. Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Jibril alayhi salam akamwambia achia mlango. Akasogea ndugu zangu, akachanua mbawa zake. Allahu akbar!
Kachukua mbawa moja katika mbawa 600, ncha ya mbawa, kawafanya hivi tu, kawapangusa usoni tu hivi, na ncha ya mbawa, ncha ya mbawa, wote wakawa vipofu. Ngoma bado, alfajiri ndio natakiwa angamizwe. Sasa hapa ninawafanyaje hawa? Watakuja kumwadhirisha nabii wa Allah. Ndipo alipowapangusa ndugu zangu, wakapoteza nuru ya macho na wote wakawa vipofu. Ukienda katika Suratul Qamar, Allah anasema walaqad rawaduhu an dhaifihi, walitaka kuwadhuru na wakawaendea na wakawajia wageni wake ili kuwaingilia kinyume na maumbile. Innahu musibuha ma asabahum, balaa litakalowapata wote hao ndo hilo hilo litakalompata mke wako. Maskini amepewa taarifa mapema, mkeo na yumo haponi leo. Kwa nini? Alikuwa akishadidia mambo hayo, alikuwa kuwadi wa mambo hayo, alikuwa akiwaletea mchongo mabaradhuli, akiwaletea wanaume wenzao waweze kuwaingilia kinyume na maumbile. Inna maw'idahum as-subh, ahadi yao ya kuangamiza kama tulivyoamrishwa na Mola ni asubuhi alfajiri. Alaysa subhu biqarib, ewe Lut, hivi asubuhi haiko karibu? Iko karibu, hiyo inakuja, rauka, ondoka. Lut akapatwa na huruma, mke wangu huyu hivi na vile. Wakamwambia nenda naye, kama atakubali kukufuata na masharti, nenda naye. Wala yaltafit minkum ahad, mkishaondoka tu hakuna kugeuka nyuma. Habari ya kuangalia mji wangu sijui kuna nini, hakuna. Songa mbele Lut, wewe na watu wako. Illa mraatak, mwanamke ndugu zangu akageuka akaingia katika maangamizi. Maangamizi yalikuwaje sasa? Falamma jaa amruna, adhabu yetu sasa ilipowadia, kengele ikapiga, Jibril alayhi salam yule yule peke yake ndugu zangu akachanua mbawa zake, ncha ya mbawa tu, akang'oa mizizi ya vijiji vyote hivyo. Ndani ya vijiji hivyo Sadum na Amura, Sodoma, Gomora, na mti wao mto unaitwa mto maiti sasa hivi. Alivibeba ndugu zangu kwa ncha ya mbawa zake mpaka karibia na mbingu ya kwanza. Al-Imam Ibn Kathir anasema aling'oa vijiji vyote vikiwa na watu 300,000 au 400,000, kiasi ambacho malaika wa mbingu ya kwanza wakaanza kusikia kubweka kwa mbwa wa ardhini, wakaanza kusikia kelele za punda, wakaanza kusikia kuwika kwa majogoo. Malaika wa mbingu ya kwanza anashangaa, jamani, hivi tunasikia jogoo sasa hivi akiwika chini tunasikia mpaka hapa. Jamani, hii si kelele ya mbwa. Jamani, hii si kelele ya punda. Kumbe hawajui vijiji vilisogezwa karibu na wao, na wao hawana taarifa. Mwenye taarifa ni Allah na hawa makomando watatu. Faja'alna 'aliyaha safilaha, tukavigeuza, si vilibebwa hivi, tukafanya juu kuwa chini na chini kuwa juu. Lakini kabla, katika Suratul Ankabut, Hijri, Hud, Shuara na zingine imekuja nasema wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, kwanza tuliwaletea mvua ya mawe ya changarawe, tena changarawe ya moto. Wewe leo mvua ikinyesha hapa mnakimbizana hapa, maji ya baridi hayo yanakukera wewe, yanakutishia amani. Wakaletewa mvua ya changarawe ya moto, advertise ya kwanza, kisha vijiji vikabebwa vikageuzwa juu kuwa chini na chini kuwa juu. Hivi ndivyo Vilivyoangamizwa, vijiji vya Sodoma na Gomora, vijiji vya watu wa Nabii Lut alayhi salam. Lakini Qur'ani imetoa ahadi. Qur'an nasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, madhalim, waovu, wachafu, mabaradhuli watakaofanya matendo kama hayo ya watu wa Nabii Lut, adhabu hii ya mvua ya changarawe tena ya moto, adhabu hii ya kudidimiza miji yao, adhabu hii ya kung'oa mizizi ya miji na nchi, juu kufanya kuwa chini na chini kuwa juu. Adhabu hii haiko mbali na watakaofanya matendo kama hayo. Salamu hizi ziwaendee zile nchi zinazoshadidia masala mazima ya ushoga. Waafrika sisi ni wanaume tena vidume kweli kweli. Tabia hizi hatuzijui. Wale wazungu ndio waanzilishi wa tabia hizi, na leo wanalazimisha watu wafanywe hivyo, na wanataka kuleta na kupandikiza fikra hizi mbaya, mbegu hii chafu katika nchi zetu za Afrika. Na viongozi wetu wa Afrika wakiwasikiliza wazungu katika hili, eti kwa sababu ya misaada, Allah aanze kuangamiza wao viongozi kabla sisi wanaoongoza. Semeni amin. Msituletee balaa. Korona tu imewapelekesha, mlipaga wote na wazungu wenu, mkaanza kurudi kwa Mungu. Leo mnamchokoza tena kutuletea uchafu. Na bahati iliyo mbaya leo wakikamatwa mashoga katika nchi zetu hizi hawafanyi chochote. Tutasikia tumechukua na polisi, baada ya hapa hatujui tena wako wapi, pengine siku ya pili wametoka wanaendelea na mambo yao. Viongozi, hii ni laana kubwa kabisa. Hii ni laana. Kama mnazipenda nchi zenu, hakikisheni hili jambo mnalikataa kupita maelezo. Nahitimisha na hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ya kwanza ameipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 1457. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna akhwafa ma akhafu ala ummati min amali qaumi Lut, hakika katika mambo ninayoyahofia kweli kweli juu ya ummati wangu ni kuja kufanya matendo ya watu wa Nabii Lut, ni kuja kufanya ubaradhuli, umma wangu na wao kudumbukia katika mkumbo huo wa kuingiliana kinyume na maumbile. Mimi ninalihofia kweli kweli hilo kwao. Na Mtume hahofii jambo ila akiwa analijua adhabu yake ikoje mbele ya Allah. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi ya pili, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5885, Abdullah ibn Abbas amesimulia, amesema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama almukhannathina min arrijal, amewalaani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanaume mashoga makhanithi, wamelaaniwa na Bwana Mtume Muhammad, na aliyelaaniwa kwa ulimi mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad hana salama huyo duniani hadi akhera. Kisha akasema walmutarajjilati minan nisa, na amewalaani Bwana Mtume Muhammad wanawake mashoga, wanawake wasagaji, wanawake wenye kujifanya wanaume. Kisha akasema akhrijuhum min buyutikum, msikubali kuishi na watu kama hao. Ni wito wa Bwana Mtume Muhammad.
Anatuambia akhrijuhum min buyutikum, msikubali kuishi na watu kama hao, watoeni katika majumba yenu. Leo mashoga wanajulikana, wasagaji wanajulikana, tumewakumbatia, tunaishi nao, tunacheka nao, ili hali hatujui ya kuwa tumekumbatia laana na adhabu nzito sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema popote utakapomjua shoga ukamjua msagaji, wafukuzeni, wasiwakurubie, watoeni katika majumba yenu. Nami nasema Allahumma qad ballaghtu, Allahumma fashhad. Ewe Allah, hakika yangu mimi leo nimefikisha. Ewe Allah, kuwa shahidi juu ya haya niliyowafikisha. Allah, nakuomba kwa utukufu wako, kwa rahma zako na baraka zako, na kwa huruma zako na upendo wako kwetu sisi, tuhifadhi na majanga haya, tulinde na majanga haya, tuhifadhie vijana wetu wa kiume kwa wa kike. Ya Allah, zama tulizopo, zama tulizomo ndani yake ni zama za kurejeshwa matendo machafu ya watu wa Nabii Lut. Tuokoe na machafu haya, tuepushe na machafu haya. Kila ambaye amekwisha tumbukia katika machafu haya, ya Rabbi muhidi, ya Rabbi muongoze, mteremshie hidaya kutoka juu yako hadi katika kifua chake, aongoke na aache kabisa. Na ikiwa ya Allah amekwisha tangulia katika ilmu yako ya ghaib ya kuwa hawaongoki, tupumzishe sisi Waislam, waondoe haraka kabisa duniani watu kama hao. Ya Rabbi, usituadhibu kwa wanaoyafanya mashoga na wasagaji na mabaradhuli. Ya Rabbi, kama utaamua kuleta adhabu yako waangamize peke yao, sisi usituhusishe, kwani tumeshalikataa na kupaaza sauti zetu na kulikemea. Allahumma irhamna fa anta bina rahim, wala tu'adhibna fa anta alayna qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihfaz awladana wa banatana, اللهم احفظ أولادنا وبناتنا، اللهم احفظهم بحفظك يا حفيظ. اللهم جنبهم المنكر والفواحش، اللهم باعد بينهم وبين المنكر والفواحش كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اهدنا واهد بنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.